Semaji, tumeshuhudia mazoezi, tuambie kwa namna ambavyo tumekitazama kikosi hapa, unaona kabisa wachezaji wameshaiva kwa ajili ya kuikabili Azam FC na morali ya wachezaji ikoje?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama visiwani Zanzibar na tukaenda kumsalimia Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na kumpelekea zawadi Dr. Hussein Mwinyi, zawadi ya jezi za mnyama na amezipokea zawadi zetu, lakini tumezungumza masuala mengi ya msingi katika mkutano ule ikiwemo kuiendeleza na kuipromote Zanzibar kwenye sekta ya utalii. Sote tunafahamu ya kwamba uchumi wa Zanzibar umebebwa na utalii, na sisi kama Simba Sports Club tumekuwa na maono mapana ya kusupport utalii wa Tanzania. Nakumbuka Visit Tanzania kwa zaidi ya miaka 5 tumevaa nembo hiyo kwenye michuano ya Afrika, lakini kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi msimu uliopita tulikuwa na Visit Zanzibar ambao wachezaji wetu walivaa kwenye jezi zao. Kwa hiyo tumekuwa na hayo maono na Mheshimiwa Rais amesisitiza umuhimu wa kuipromote Zanzibar kwa sababu ndiyo sekta inayobeba uchumi wa Zanzibar. Baada ya hapo tukaenda hotelini kupumzika na hivi sasa tuko hapa katika uwanja wa New Amaan Complex kwa ajili ya kuja kuendelea na program ya mazoezi. Kila kitu kwa upande wetu kinakwenda vizuri, wachezaji wamepata muda mwingi wa kupumzika na mazoezi ya leo ni mazoezi ambayo mwalimu ana cement mipango yake ya mwisho na mbinu zake za mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam FC. Ni vema kila mmoja, kila mwana Simba akafahamu ya kwamba kesho tuna mechi ngumu kweli kweli. We are facing a very very tough opponent, lakini tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Pamoja na ugumu wa mchezo huo, lakini vijana wetu wako tayari kwenda kuiheshimisha Simba Sports Club. Katika malengo yetu ya kushinda michezo mitano ya mwanzo, ndio kwanza tuko robo, tumeshinda miwili, bado michezo mitatu kukamilisha idadi ya michezo mitano ya mwanzo. Na katika hiyo michezo mitano ya mwanzo pamoja na Azam FC anaangukia humo. Kwa hiyo tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya kila tunachoweza tupate ushindi katika mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC. We clearly understand ya kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini lazima tupambane. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Kukosekana kwa wachezaji wawili, uone kama ni wachezaji muhimu wamekosekana ndani ya kikosi.
Ya wanakosekana wachezaji wawili, tena wachezaji muhimu wa eneo moja, kwa maana ya Yusuf Ali Kagoma pamoja na Muzamir Yasin. Muzamir ana majeraha kwa muda mrefu kidogo, anasumbuliwa na kidole, na Kagoma aliumia katika mchezo uliopita dhidi ya Ahli Tripoli. Jeraha lake sio kubwa sana, lakini madaktari wameshauri ni vema akapewa muda wa kupumzika ili apone kabisa. Kwa nature ya jeraha lake, kama akiendelea kutumika kuna uwezekano wa kupata jeraha kubwa zaidi. Kwa hiyo kitaalamu ikashauriwa kwamba aachwe apumzike ili jeraha lile lipone kabisa na atakaporejea awe fiti kalikiti. Kwa kosa hasa kwa mtu kama Kagoma ambaye tayari alikuwa amesha dominate katikati pale, alishamshawishi mwalimu na kumwamini moja kwa moja, ni pengo kubwa. Lakini yote kwa yote, Simba safari hii tuna kikosi cha wachezaji bora kwenye kila eneo. Imagine anakosekana Muzamir Yasin, na Muzamir amekosekana takriban mechi mbili. Muzamir aliumia kwenye mechi dhidi ya Al Hilal, mechi ya kirafiki, lakini amekosa mechi ya Ahli Tripoli, lakini hakuna pengo lote ambalo limeonekana. Vivyo hivyo kwa Kagoma. Of course tutawamisi, lakini kwa ubora wa timu tuliokuwa nao hasa kwenye eneo la katikati, kwa maana kuna Okejepha, kuna Ngoma, kuna Omar Omari, tunaamini ya kwamba wataziba mashimo sawasawa na mnyama atatakata kesho insha Allah.
Mnakwenda kukutana na Azam ambayo kiufundi kwenye ligi imeanza kwa kusuasua. Kwa upande wenu Simba, uone kama inawapa faida kwenu?
Walianza kwa kusuasua, lakini sasa wameshajipata.
Lakini hata kama wangekuwa wanaendelea kusuasua, hii ni mechi ya tofauti sana. Ni mechi ya wakubwa. Azam na wenyewe huwezi kuwatoa kwenye wakubwa wa mpira wa Tanzania, na mkubwa hauwezi kukubali kupigwa kinyonge na mkubwa mwenzio. Na mechi ya yani, Azam wanaweza wakaingia kucheza kawaida wanapokwenda kucheza let's say na KMC, lakini wanapokuja kucheza na Simba lazima waongeze intensity ya mechi husika. Kwa hiyo lazima mechi ingekuwa ngumu, hata Azam wangekuwa wananusurika kushuka daraja. Lakini kusuasua kwa Azam kumeisha takriban wiki 3 zilizopita. Baada ya kuja mwalimu wao mpya, unaiona Azam imebadilika pakubwa. Timu yao inacheza vizuri na inapata ushindi, na unaona improvement ya mchezaji mmoja mmoja wakifanya vizuri. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba sisi tupo katika our best level na Azam yupo katika his best level. Tunakwenda kukutana katikati, tuna produce moja kati ya mechi bora na mechi nzuri sana. Uhakika ni kwamba watu wa hapa visiwani Zanzibar wataenjoy boli pakubwa mno.
Ahmed, kesho mnakwenda kucheza miongoni mwa michezo migumu ligi kuu ya NBC.
Semaji,
Hampo kwenye uwanja wenu wa nyumbani ambao mmezoea kucheza kila siku. Nyinyi ni wageni kwenye mchezo wa kesho. Mchezo kuhamishwa huko visiwani Zanzibar, kwenu haijawateteresha kwa namna moja au nyingine?
Sisi Simba Sports Club katika dunia hii ama ulimwengu huu ama sayari hii ya Earth hatuna ugeni. Hasa hapa Tanzania ndo hatuna ugeni kabisa. Hapa sisi ni nyumbani kwetu. Everywhere mnyama atakapoenda anakwenda nyumbani kwake. Simba Sports Club kuja visiwani Zanzibar ni faida kubwa sana kwa upande wetu, kwa sababu hapa tuna full support. Na mimi nikwambie, katika sehemu ambayo tuna support kubwa vibaya mno ni Zanzibar. Katika watu ambao wana mapenzi na timu yao vibaya vibaya ni pamoja na Zanzibar. Watu huku hawalali, watu huku wanaumia na timu yao. Kwa hiyo Azam ametuleta nyumbani kwetu Zanzibar, na tuna uhakika uwanja huu utakuwa na faida kubwa hapa nyumbani kwetu. Ukitazama tu rekodi ya mwisho ya sisi kucheza na Azam hapa, nadhani ni mara mbili kama sikosei, zote tumepata ushindi dhidi ya, ilikuwa fainali ya mwaka juzi ya Kombe la Mapinduzi, tulipata ubingwa mbele ya Azam FC. Ikaja nusu fainali dhidi ya Azam tukashinda. Kwa hiyo sisi hapa tuko nyumbani kwa 100%.
Fainali ya Muungano.
Fainali ya Muungano
Sawa. Ahmed, leo katika press conference tupata bahati ya kumuuliza kocha mkuu wa Azam FC kuhusu kucheza dabi yake ya kwanza. Akasema yeye ni mzoefu wa dabi, amecheza pale Morocco na hajawahi kupoteza mechi ya dabi. Kauli kama hii kwenu Lunyasi umepokea vipi?
Ya, ana rekodi nzuri kama ambavyo amewahadithia, lakini hii ni mechi tofauti kabisa. Hajawahi kupoteza dabi ya huko Morocco. Hii ni dabi mpya kabisa. Na mimi niseme kitu kimoja, kila kitu kinafia leo. Historia zote zinafia leo. Rekodi zote zinafia leo. Kila kitu kinafia leo. Tunaanza siku mpya kesho. Kitakachomsaidia kila mtu kesho ni ubora katika siku husika ama ubora katika mchezo husika. Kwa hiyo hata kama umewahi, sisi mara mwisho tumemnyoa Azam bao 3-0 Benjamin Mkapa, lakini rekodi hiyo haitotusaidia kesho kama of course tunajivunia
Okay.
tuwezi kuisahau tulimgonga Azam bao 3, na tunasema hii wakumbuke, mara mwisho tulimgonga bao 3.
wasijisaulishe.
Wasijisahaulishe, it's very important kukumbuka tulimgonga ama tulimnywa bao 3, tulimkaanga bao 3. Tunasisitiza binadamu tumeumbiwa kusahau.
Kusahau.
Kwa hiyo tulimgonga bao 3 Azam FC msimu uliopita, lakini hizo bao 3 za msimu uliopita hazihesabiki wala hazitatusaidia msimu huu. Kitakachotusaidia kesho ni ubora tuliokuwa nao, ni uimara tutakaoingia nao, na mbinu za Mwalimu Fadlu ndizo ambazo zitatuvusha kesho Kuondoka na alama tatu. Kwa hiyo rekodi yake ya kutopoteza katika dabi ni nzuri and we are really appreciate it, lakini kesho ni siku mpya kabisa.
Uliwacheka sana Azam FC baada ya kuondoshwa kwenye mashindano ya Champions League. Nyinyi bado mpo kwenye mashindano ya kimataifa japo ni Federation Cup. Mnatamani bila shaka kesho muweze kushinda ili muonyeshe kwamba pale ambapo nyinyi mlikuwa haikuwa sehemu yenu, sababu msipofanya hivyo itakuwa kibao kimegeuka.
Kibao hakiwezi kugeuka kwa sababu tayari Azam ameshaondolewa kwenye michuano ya kimataifa. Labda kama dunia ingekuwa ina reverse. Inarudi nyuma. Lakini yote kwa yote sisi ni timu bora zaidi ya Azam mara 50,000 milioni bilioni 98 huko. Yes, Azam hawezi kutufikia hata kidogo. Hii ni mwaka 2024 AD, eh? Si ndio eh? Yaani Azam kufikia ubora wetu sisi anatakiwa kupata miaka 2024 AD nyingine. Yaani itakuwa ni mwaka 4400 ndio Azam atakuja kuwa Simba Sports Club.
48.
Wakati huo sisi tupo kama kina Madrid huko.
Bwana we.
Yeah. Yeye ndo atakuwa kama Simba Sports Club.
Kama Simba.
Kwa hiyo mechi ya kesho ni mechi ya timu kutoka CAF dhidi ya timu kutoka ligi kuu ya NBC Tanzania. Kwa hiyo yote kwa yote ni siku ya kuonesha klasi yetu, ni siku ya kuonesha ubora wetu na ni siku ya kuwafurahisha mashabiki wetu hasa hapa visiwani Zanzibar ambao hawajabahatika kumuona kwa macho Inspector Karaboue Chamou, hawajabahatika kumuona kwa macho Debora Fernandes Mavambo, hawajabahatika watu wa Zanzibari kumuona Leonel Ateba, hawamjui kwa macho Abdulrazak Hamza, wana hamu ya kumuona Spiderman Musa Kamara Pinpin, wana hamu kweli kweli ya kuona mashine mpya za Simba Sports Club, wana shauku ya kumuona striker refu kuliko goli Mukwala, wana hamu ya kumuona Okejepha, wana hamu vibaya mno ya kumuona mtaalam Fadlu Davids.
Kamara pin pin.
Kwa hiyo kesho ni siku ya kuwafurahisha Wazanzibari. Wanamkosa tu Kagoma kwa bahati mbaya na Mpanzu, lakini wataenjoy pakubwa.
Na Mpanzu Elia
Semaji bwana, umemtaja hapo Musa Kamara. Tumezungumza na Hashim Ibwe, anasema Musa Kamara ni mzuri ikiwa hajakutana na Azam FC.
Na gloves tatu na zile wing
Eh? Avae gloves tatu na dawa tembee nazo.
Unajua mimi huwaga naweza nikajibu swala ambalo amesema zaka za kazi.
Licha kwa na msuli pia huwezi kujibu.
Sio huyo huyo. Sio huyo.
Kwa nini semaji sikapewa madaraka?
That's not my level. That's not my level at all.
Umevuka.
Kwa siwezi nikajibu alichokisema huyu. Akisema zaka za kazi kitu tutaingia kwenye mjadala.
Kakuvalia na msuli semaji.
Mkuu wa idara. Mkuu wa idara ndo unajibu.
Zaka ndo naweza akisema kitu naweza nikajibu mapigo. Lakini huyo mwingine siwezi kwa kweli.
Bwana semaji, Ateba kesho mechi yake ya kwanza NBC, anaweza akaanza safari yake ya kutafuta kiatu cha ufungaji bora.
Ya ligi kuu ya NBC barabara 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 barabara. Tunaamini hivyo. Tayari ameshajipambanua kwenye michuano ya kimataifa. Mechi zetu mbili za kimataifa zote amefunga. Mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudan alifunga, na mechi ya kuania kufuzu hatua ya makundi dhidi ya Ahli Tripoli alifunga. Sasa Afrika tayari inamjua. Kilichobaki ni Ateba kujitambulisha rasmi Tanzania, ni kujitambulisha rasmi kwa Watanzania, ni kujikaribisha rasmi kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania. Tunaamini itakuwa ni hivyo kwa sababu amesha prove kwamba ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Hivi sasa hakuna mtu yote mwenye mashaka na ubora aliokuwa nao Ateba. Ameweza kufunga kwenye mechi yenye tensity, yenye pressure kubwa, mechi yenye mabeki wa maana. Wale Ahli Tripoli wana mabeki wa hatari mno, lakini aliweza kufunga bao hizo, aliweza kufunga bao mbili. Kwa hiyo ni mshambuliaji mzuri, na tunaamini kesho itakuwa ni mechi nzuri kwake. Haitakuwa nyepesi kwa sababu hata Azam na wenyewe wana mabeki wazuri wa katikati pale. Kwa vita itakuwa kubwa, lakini imani yetu ni kwamba Ateba atakwenda kuonesha ubora wake kesho insha Allah.
Shukrani. Okay, shukrani.
Tuwahi mazoezi.